Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Filamu ya Avatar The Way of Water imetoka Disemba 16 upande wa theater global na inafanya vizuri sana, kwani kwenye wiki ya kwanza tu tangu kuachiwa kwake upande wa box office tayari imekwisha kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 400 na inatajwa kuwa huenda ikaingiza kiasi cha fedha dola bilioni 2 ndani ya muda mchache upande wa box office tangu kuachiwa kwake, na ni filamu ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana. Sasa mmoja kati ya waigizaji kupitia filamu hii aitwaye Edie Falco ni mwigizaji wa kike ameweza kuwashangaza watu wengi sana, na hii ni kupitia latest interview aliyofanywa na ABC na kudai kuwa alidhani filamu hii ilikwisha kutoka tangu zamani, na hii ni kutokana kuwa vipande ambavyo ameweza kuviigiza alivishoot miaka 4 iliyopita, na ni muda mrefu sana ameweza kuchukua tangu kazi hiyo kuandaliwa mpaka kutoka mwaka huu 2022. Na yeye kutokana na ubizi wa kazi zake aliamini ya kuwa huenda filamu hii tayari ilikuwa imekwisha kuachiwa na haikufanya vizuri sokoni mpaka kutokuzingatiwa ama kutrend, lakini imekuja kumshangaza pale ambapo ilikuja kutajwa kuwa itatoka filamu hiyo mwaka huu 2022 na sasa tayari ipo sokoni. Mwigizaji huyu wa kike Edie Falco kwenye filamu hii ya Avatar The Way of Water ni miongoni mwa waigizaji wachache ambao wameweza kuwa pia kama wanadamu kabisa, tofauti na vile ambavyo asilimia kubwa ya waigizaji kwenye filamu hii huwa wako animated, na ameweza kuhusu kama mwanajeshi kwenye filamu hii ya Avatar The Way of Water. Na hii ni interview ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana, kwani yeye aliviigiza vipande vyake miaka 4 iliyopita na imeweza kuchukua muda mrefu sana upande wa utayarishwaji mpaka kuachiwa kwa filamu hiyo rasmi mwaka huu 2022. Na ukumbuke filamu hii ni ya pili baada ya ile iliyotoka mwaka 2009, na zipo zingine tatu ambazo zimekwisha kusalia zitatoka kila mwaka vile ambavyo imekwisha kuelezwa tangu mwanzo. Hii hapa ni SNS Media.